Kutoka hapa ulipo uwanja wa KMC Complex Mwenge, tulikuwa tukishuhudia kwa pamoja mazoezi ya Kagera Sugar kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa kwenye uwanja huu wa KMC Complex hapa Mwenge dhidi ya Young Africans majira yale ya saa 10 kamili. Kama ambavyo unashuhudia mara baada ya tizi zito huku kulia, usikimbie, usiondoke. Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mazoezi yalikwendaje kwa siku ya leo?
Yameenda vizuri mazoezi. Kama tulivyoanza tulipotoka Bukoba, tumeanza maandalizi vizuri kwa tunajua kwamba tuna mechi ngumu. Sio mechi hiyo ya Yanga, hapana, ni mechi zote ambazo zipo mbele yetu ni mechi ngumu. Kwa hiyo tumejiandaa kikamilifu kukabiliana na mechi zote.
Na kwa namna ambavyo mazoezi ya mwisho yamekwenda, yanatoa tafsiri gani kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans hapo kesho?
Sisi kama technical bench, kila kitu tumejiandaa vizuri, tactic, technical na wachezaji wamechukua vizuri tulivyofanyia kazi. Kwa hiyo na imani mchezo wa kesho utakuwa vizuri kabisa.
Kwa namna ambavyo mazoezi ya leo yameenda, yalikusudia kitu gani hasa?
Lengo la mazoezi ya leo ya mwisho ni jinsi gani kuwafundisha wachezaji jinsi watakavyokwenda kucheza na mpinzani wetu aliokuwa mbele yetu, ukizingatia mpinzani mkubwa. Na ni mechi ni kubwa zaidi na tunahitaji matokeo. Kwa hiyo mwalimu mkuu kaelekeza vitu vyote kabisa kama nilivyoongea hapo awali, technical, tactical. Kwa hiyo natumaini mchezo utakuwa mzuri kabisa na watazingatia vitu ambavyo tumevifundisha, na imani kabisa kwa uwezo wa Mungu mechi itakuwa nzuri kabisa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikutakia mapumziko kabla ya mechi.
Asante sana.
Upande wangu wa kulia pia yupo nyota wa Kagera Sukari, yuko hapa. Tuende tukazungumze naye kwa pamoja. Kuja kwenye mji wa Dar es Salaam, mji ambao uliwahi kutumikia kwenye moja ya klabu hapa Dar es Salaam na hivi sasa inaongoza ligi kuu, lakini mnakwenda kucheza na mtu ambaye yuko katika nafasi ya pili na anatamani kwenda kuongoza ligi kwenye kupata alama tatu. Pengine kwa namna ambavyo umefanya maandalizi, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ngumu kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri na imani wenyewe watakuwa wamejiandaa vizuri. Yote kwa yote sisi tunahitaji mchezo, tunahitaji alama tatu. Kwa sio mchezo huu wa kesho tu, kwa kila mchezo. Kwa sababu ukiangalia kutokana na nafasi yetu, sehemu tulipo, sio nafasi nzuri. Kwa maana hiyo sisi kwa kila mchezo tukianza huu na huu hapa ambao wa kesho, tunahitaji matokeo yoyote. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kupata matokeo kwa kila mchezo.
Kwa kila mchezo kulinganisha na matokeo ambayo kwenye timu ambayo mnaenda kukutana nayo, kulinganisha na matokeo ambayo mliyapata katika duru la kwanza pale kwenye uwanja wa Kaitaba, tuone Kapama akiingia kwa staili gani kwenye mchezo?
Kapama kama Kapama atabaki kwa vile vile na yule yule. Tunaingia sio Kapama tu, kwa timu kwa ujumla tunaingia kwa tahadhari. Kwanza tunaheshimu, ni timu nzuri, ni timu kubwa. Lakini pia sisi tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kupata alama kama nilivyosema kwa kila mchezo, kwa sababu nafasi tuliokuwepo sio nzuri kwenye nafasi kabisa, ni sio nzuri kabisa. Kwa hiyo tumejiandaa kupata alama kwa mchezo wa kesho na michezo yote inayofuata. Kwa upande wangu mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuombe tu kesho Mwenyezi Mungu anamshe vizuri na mwenye afya. Basi na imani itakuwa mchezo mzuri kwa timu zote mbili kwa ujumla na kwangu mimi pia.
Kama ni kwa asilimia, unadhani Kagera Sugar ina nafasi ya kupata matokeo ya ushindi kwa asilimia ngapi kati ya asilimia 100?
Asilimia 95, tuna asilimia yani zote 95 za kupata alama kesho kwa sababu tumejiandaa vizuri. Na mchezo tunauhitaji kwa namna moja au namna nyingine, tunahitaji alama kwa mchezo wa kesho.
Kwa nafasi pia ambayo unacheza, unadhani ni mchezaji upi pia ambaye anaweza kuja kukupa changamoto kwa namna yoyote ile?
Kwa nafasi ninayocheza mimi, kwa timu yao nadhani wachezaji wote wako vizuri, na sio kwa timu yao, kwa timu zote niseme, kwa nafasi ninayocheza zote ambazo changamoto lazima upate. Kama changamoto lazima upate kama mchezaji. Kwa hiyo unachotakiwa ujiandae tu vizuri na ujiandae kwa kila mchezo kuna aina yake ya kuingia na uandaaji wake. Kwa sababu Ile ni timu kubwa kama nilivyosema, nilivyotoka mwanzo kusema ni timu kubwa, ni timu nzuri na wachezaji wakubwa pia, na wachezaji wazuri, tunaheshimu kwanza kwa hilo. Kwa hiyo lazima uingie kwa tahadhari. Lazima waheshimu pia wapinzani wako.
Kulingana na mchezo wa awali ule ambao mlipoteza mkiwa pale nyumbani, unakumbuka ni mchezaji gani pia alikupa changamoto kwa namna yote licha ya mchezo mzuri ambao uliuonyesha?
Kwenye changamoto karibia viungo wao wote, lakini Max alitupa changamoto kubwa. Ni mchezaji ambaye ndo nakumbuka ndo alifunga goli la kuongoza. Kwa hiyo ndo mchezaji alitukia changamoto kwa upande wao, yule ndo changamoto, na kwa upande wetu ndo alitugia changamoto, na kwa upande wangu mimi pia Maxi, wakina Aucho wote pale midfield zao zipo vizuri kusema ukweli. Kwa hiyo lazima tuwajiandae vizuri kwa ajili ya kupambana nao.
Wakiwa wanakuja kwa mentality ya kupata alama tatu ili waende kileleni pale, unawaambia nini wapinzani wako?
Wapinzani waje kwa tahadhari, sababu sisi mchezo tunauhitaji kama nilivyosema, tunahitaji alama kwa kila mchezo, sio mchezo wa kesho tu, kwa kila mchezo uliokuwepo mbele yetu. Tumejiandaa vizuri kama nilivyosema, na tunahitaji hizo alama. Kwa hiyo wapinzani waje pia na wenyewe watuheshimu kama sisi tunavyoheshimu. Tuombe Mungu tu mchezo utakuwa mzuri na imani. Mchezo utakuwa mzuri.
Ukiwa mnataka pia matokeo ya alama tatu ili mjiweke kwenye nafasi nzuri, unadhani kucheza dhidi ya Yanga inaweza ikafunua matumaini ambayo mnayo kwa ajili ya kupata alama tatu na kwenda kukaa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo ule wa ligi kuu ya NBC?
Hakuna kinachoshindikana kwenye mpira. Na ukiangalia sasa hivi hakuna timu ndogo, hakuna timu kubwa, zote zinafungika na hakuna uwanja wa nyumbani wala uwanja wa ugenini. Kokote watu wanapata matokeo. Kwa hiyo sisi ndo kitu ambacho kinachotupa morali kwamba tunaweza kupata matokeo sehemu yoyote na timu yoyote. Na kwa maandalizi yetu kama nilivyosema, tumejiandaa vizuri kwa kuja kupata alama tatu. Kwa hiyo tumuombe Mungu inshallah mchezo utakuwa mgumu na mchezo utakuwa mzuri. Tunaweza tukapata matokeo kwa kuanzia hapo kesho.
Kwa tofauti ya kocha Mecky Maxime na kocha Melis Medo, kwa muda huu ambao amepata nafasi ya kufundishwa na Melis Medo, tofauti yao ni ipi?
Kwenye ufundishaji, kila kocha ana ufundishaji wake kwenye mbinu, kwenye kila ufundishaji yani, lakini naweza nikasema wote ni makocha wazuri kwa vipindi vyote ambavyo nilivyokuwa nao, Meki, Medo, wote ni makocha wazuri. Sidhani kama kwenye ufundishaji hawako sawa, hapana, hawako sawa. Kila mmoja ana mbinu zake, ana plani zake, kila kitu, wapo tofauti tofauti.
Kocha, tumuelezee angalau kwa ufupi, kocha Mecky Maxime kwako ni kocha wa aina gani?
Meki na makocha wote wapita kwangu, mimi nimeishi nao vizuri. Meki ni kocha mzuri na ni kocha mkubwa ukimzungumzia, na alikuwepo Kagera kwa mafanikio pia. Kwa hiyo makocha wote waliokuwepo, waliopita na mpaka waliokuwepo sasa tunaishi nao kama wazazi, ukiacha nje ya ukocha. Tunaishi nao kama wazazi, kama washikaji, kama mablaza, na ndio maana mpaka sasa hivi tunawasiliana nao vizuri, kwa sababu hii ni kazi, huwezi jua leo upo huku, kesho upo huku, naye yupo huku, anaweza mkafanya naye tena kazi. Kwa maana hiyo Meki ni kocha mzuri na ni kocha mkubwa kwa Tanzania ukimzungumzia Meki. Medo pia ni kocha mzuri. Kwa hiyo wote kwangu ni makocha wako poa.
Ushindani wa ligi ukoje ukizingatia hivi sasa tunavyozungumza ligi ya NBC ni namba 4 kwa ubora Afrika?
Ushindani mkubwa na tunajivunia hilo kwa kweli. Ligi imekuwa nzuri na ligi yetu imekuwa ligi kubwa kama walivyosema ni ya 4. Tunajivunia hilo na ligi na upinzani wa ligi. Kusema kweli ligi sasa hivi ni ngumu. Kwa misimu hii hapa ligi ni ngumu imekuwa, na kila timu inasajili vizuri na inajiandaa vizuri. Tunajivunia hilo kwa sababu pia kuna wachezaji wa kigeni wengi pia wanakuja, tunaona na wengine wanapata uraia. Kwa hiyo wanatamani kuwa kwenye nchi yetu kufanya kazi. Hilo jambo zuri, sio jambo baya. Na moja inaofanya sababu kubwa ligi yetu ikue ni hilo pia nadhani, kwa sababu inatazamwa na nchi tofauti tofauti.
Umegusia swala la baadhi ya nyota kutaka uraia wa Tanzania. Kwako wewe ukiwa Mtanzania, mchezaji wa Tanzania hapa, kuona nyota kutoka nje wakihitaji uraia wa Tanzania, unadhani lina tija kiasi gani kwa maendeleo ya soka Tanzania, lakini pia kwenye timu ya taifa?
So baya na so zuri pia kwa upande wetu, kwa sababu litapunguza wasisi wazawa kwenye nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Lakini pia nadhani wakati ukifika wa mtu kuitwa ataitwa na tutalitumikia hilo taifa letu. So wazo baya na so mbaya sana, mimi naona ni nzuri pia kwa sababu pia inakuza ligi yetu nayo. Mimi naona inakuza ligi yetu, inapata kupanda kama hivyo, tupo nafasi ya 4, so mbaya.
Role model wa Nassoro Kapama ni nani?
Wa ndani ya na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mimi nampenda sana Kevin De Bruyne.
Hiyo ni nje ya mipaka, ndani.
Nje ya mipaka. Ndani wako wengi wengi anawafuatilia fuatilia na Erasto Nyoni. Ya ndo role model.
Na ulipata nafasi pia kucheza naye wakati mkiwa Simba.
Nimepata nafasi ya.
Mwelezee pia kwa kipindi ambacho mko Simba na namna ambavyo alikuwa.
Nikizungumzia Erasto ni blaza, ni mtu poa, ni mshikaji. Alinipokea vizuri, tumeishi vizuri na mpaka leo tunaendelea kuishi naye vizuri, tunawasiliana na ni mtu ambaye ananisapoti. Alinisapoti tulivyokuwepo pale na mpaka sasa hivi anaendelea kunisapoti. Kwa hiyo huyo naweza nikasema ni role model wangu kwenye mpira.
Mimi nikushukuru sana soka.
Asante, nashukuru pia.
Kila la heri.
Inshallah.